إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله مع الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، وأمركم أن تذكروه بكرة وأصيلا. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yafaa tujue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ya kuwa tuwe tutakuwa wenye kumtaja yeye kwa utaji mwingi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ako pamoja na wale ambao kwamba wanamtaja yeye waume kwa wake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kutuelezea kwamba wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa ni wenye kupata utulivu nyoyo zao, nyoyo zao zinakuwa zenye kutulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, hakika wale ambao kwamba walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zikatulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala, jua, bidhikrillah, huku kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatma'innul qulub, basi nyoyo huwa zinakuwa zenye kupata utulivu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezea katika Qur'ani ya kwamba ukiwa katika wale ambao kwamba wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi kwa hakika bila shaka utakuwa katika wale ambao kwamba wanaofaulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Sababu yake ni gani inatupelekea? La'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani ya kwamba Yule Muislamu ambaye kwamba itakuwa ni yenye kumshughulisha yeye mali yake na watoto wake, bila shaka atakuwa ni mwenye kupata hasara wakati pale ambapo kwamba atakuwa ni mwenye kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambapo kwamba Muislamu ataacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Muislamu kama huyu atajiona ako na mali, ako na watoto, ataona kuwa anapata faida, lakini kiukweli ni kwamba mtu kama huyu, Muislamu kama huyu, anakuwa ni mwenye kupata hasara ikiwa atakwenda kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dalili ya aya Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini Mwenyezi Mungu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwashughulisheni mali yenu na watoto wenu mkaacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaacha kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala endelea kusema, waman yaf'al dhalika, na yeyote yule ambaye kwamba atakwenda kufanya hivyo, mbali na kuwa anaona kuwa kuna mali, akuna watoto, anaona anapata faida, na yeye ameacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataona anapata faida, lakini kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faulaika humul khasirun, basi watu kama hawa watakuwa ni wenye kupata hasara. Vile vile ndugu Muislamu, Muislamu yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukusanya zile khairi zote zilizoko duniani na hata kesho akhira. Na hata vile vile ikiwa kutakuwa kuna ibada yoyote kwake yeye ni shida kuitekeleza, atakapokwenda kutenda jambo kama hili, jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa yeye hawezi kuinuka usiku kuswali qiyamul layl, kusoma Qur'ani kwake yeye hata kwa siku hawezi hata kusoma hata juzu moja, saum kufunga kwake yeye ni shida, swala vile vile hakui mwenye kuswali swala kwa jamaa, na vile vile kwake yeye imekuwa ni tabu kutoa, kusaidia maskini na wanyonge na kusaidia mayatima. Lakini atakapokwenda kutekeleza jambo kama hili, jambo la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kwake kitakuwa ni chepesi. Kwa dalili ya hadithi alladhi rawa al-Imam Ahmad, ata rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna sha'air al-islam qad kathurat alayya. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika hii sheria ya dini ya Kiislamu zimekuwa nyingi kwangu mimi, mpaka zingine nashindwa kuzitekeleza. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fababun natamassaku biha, akhbirni ya Rasulullah, babun natamassaku biha, nielezee jambo ya Rasulullah ambalo kwamba nitakapokwenda kushikamana nalo nitaweza kuzitekeleza hizi ibada zote. Ikiwa siwezi kuinuka usiku qiyamul layl kusali, nikifanya hiyo nitaweza kuinuka. Ikiwa mimi ni mzito katika kutoa, nikifanya hivyo nitaweza kutoa. Ikiwa mimi kwangu mimi ni shida kupata swala za jamaa na hata kufunga saumu za Jumatatu na Alhamis, kufunga ayyamul bait na saumu zingine, ikiwa kwangu mimi ni shida, ya Rasulullah, nipate jambo ambalo kwamba kilitekeleza nitaweza kutekeleza hizi ibada zote. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akamwambia, la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, ulimi wako huo utakuwa ni majimaji kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislamu, utakapokwenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Ukakithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka ibada kwako wewe zitakuwa ni wepesi kwenda kuzitekeleza. Kwa hadithi na dalili ya hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vile vile ndugu Muislamu, utakapokuwa ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika wale watu ambao kwamba ni wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuhusu wale wanafiki, fa innahum la yadhkuruna Allaha illa qalila, ya kwamba wanafiki hawakuwi ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa uchache sana. Na unafiki huu sio ule unafiki ambao kwamba utakuwa ni mwenye kumtoa Muislamu katika, itakayokuwa ni yenye kumtoa Muislamu katika Uislamu, bali atakuwa yuko katika sifa za wale ambao kwamba ni watu wanafiki. Kwa hivyo utakapokuwa ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, utaepukana na zile sifa ya wale watu ambao kwamba ni wanafiki. Qala salafuna salih, watu wema waliotangulia walikuwa wakisema, alamatu hubbullah, alamatu abd hubbullah, alama ya mja kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kathratu dhikri, ni kule kufanya wingi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mja anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, basi ujue huyu mtu anampenda Mwenyezi Mungu, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anampenda. Ndio asema fa inna idha aktharta min dhikri, utakapofanya wingi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbuka Allah, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Ndio tukileta mfano katika mifano yetu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Ikiwa mwanadamu anampenda, mwanamume anampenda msichana, utakuta saa zote anamtajataja. Au marafiki wawili ambao kwamba walioshikana wanaopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta saa zote anapenda kumtaja. Ndio vile vile ukimwona mja ambaye kwamba saa zote anakuwa ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, shuhudia ya kwamba huyu anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu Muislam, Aisha radhiallahu anha aliulizwa, kaifa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aisha radhiallahu anha akasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah inda kulli ahyani, akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wote, ai fi qiyamihi, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amesimama anatembea, au fi maq'adihi, au akiwa amekaa, au fi jambihi, au hata akiwa amelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati alikuwa akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa anatembea, ikiwa amesimama, ikiwa amelala, wakati wowote ule. Ndugu Muislam, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi Waislamu kumtaja yeye katika sampuli mbili. Ama sampuli ya kwanza ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya swala, na sampuli ya pili ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kutumia ulimi. Ama kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya swala ni pale Muislamu anakuwa ni mwenye kuswali vipindi vitano vya swala, ikiwa ni salatul fajr, salatu dhuhri, asri, maghrib na isha, anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu mja hatosheki, baada ya kuwa shaswali swala za faradhi, anakuwa ni mwenye kuswali qablia na baadia. Vile vile mja kama huyu Anakuwa ni mwenye kuswali swala qiyamul layl na salatu dhuha. Ndio utakuta waja wema wakati ilipokuwa baina salati al-isha na salati al-fajr ni muda mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala akiweka sheria Muislamu awe mwenye kuswali swala qiyamul layl na salatul witr. Ndipo pale mja mwema huwa anapolala anaona usingizi ni mrefu mpaka ifike alfajiri, anainuka anaswali swala ya qiyamul layl. Vile vile wakati ilipokuwa baina salati subhi na salati dhuhr ni muda mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala akiweka sheria Muislamu awe mwenye kuswali salatu dhuha. Ndio ule mja mwema anapomaliza kuswali salatul fajr mpaka ifike dhuhuri, anaona moyo wake uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale inapofika wakati wa dhuha, mbio anakimbilia, hata kama yuko katika kazi, utakuta ameweka msala wake anaswali. Hataki ule moyo wake uwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo namna vile sampuli ya kwanza Muislamu anakuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa swala za ziada. Na hizi swala za ziada ima zinakuwa zenye kujaza yale mapungufu katika zile swala za faradhi, au ikiwa ile swala faradhi imeswaliwa kisawasawa, basi zile swala za sunna zinakuwa ni ziada, inazidisha katika yale mema yako. Ama sampuli ya pili, ndugu Muislamu, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia ulimi wako. Vipi Muislamu akawa baada ya kuwasha swali swala faradhi hakuondoka, hakuwa na haraka kutoka ndani ya msikiti, akawa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari zile ambazo kwamba zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile Muislamu kama huyu akawa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkaru sabah na adhkaru masa, adhkar za asubuhi na adhkar za jioni. Na hizi adhkar kama hizi asubuhi na jioni ni adhkar ambazo kwamba ni muhimu sana kwa Muislamu kuzileta katika maisha yake. Ndio ndugu Muislamu utakuta baada salati al-fajr, swala Muislamu anapomaliza kuswali swala al-fajr, hakuna swala nyingine ambayo kwamba Muislamu anatakiwa kuswali swala ya sunna mpaka jua lichomoze. Na hata vile vile baada salati al-asr, Muislamu anapomaliza kuswali swala la asiri, hakuna swala nyingine yoyote Muislamu anatakiwa kuswali mpaka ifike magharibi, jua lizame. Ndio utakuta katika nyakati mbili kama hizi, baada al-fajr na baada al-asr, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sana katika Qur'an tuwe ni wenye kumtaja yeye kwa wingi. Katika Qur'an utakuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasabbihuhu bukratan wa asila, na msabbih Mwenyezi Mungu wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar, na mumsabbih Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa jioni na wakati wa asubuhi. Aya nyingi utakuta katika Qur'an zinatuhimiza Muislamu au atakuwa mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya nyakati kama hizi. Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati kama hizi hakuweka sheria Muislamu kuswali, ameweka sheria Muislamu azidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi baada salati al-fajr wa baada salati al-asr. Ndio Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, awe ni mwenye kuleta adhkaru sabah na adhkaru al-masa. Na utakuta sababu nyingi ambazo kwamba zinazopelekea matatizo na tabu na shida ni kwamba tumekwenda kuacha kuleta hizi adhkaru sabah na masaa. Vile vile ndugu Muislamu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi ni pale Muislamu kabla kuingia chooni au mwenye kumtaja Allah, akitoka, na wakati kabla hajala, na wakati pia amesahau kumtaja Mwenyezi Mungu kabla ya kula, kuna dhikri pia katikati Muislamu anafaa kutaja. Vile vile hata baada ya kula, mpaka Muislamu pia wakati anapotaka kujamiiana na mke wake pia tumefundishwa Muislamu awe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu.
Kwa hivyo ndugu Muislamu, tufanyeni wingi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala itatupelekea sisi kufaulu hapa duniani na hata kesho akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, huku kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala sio tu mtu atakuwa ni mwenye kumtaja tu, amtaje Mwenyezi Mungu vile anavyotaka yeye. Inahitaji huyu Muislamu awe atakuwa ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake unahitaji kujaa hofu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala awasifu wale ambao kwamba wanaomtaja yeye, na pindi anapomtaja yeye wanakuwa na hofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna idha dhukira Allah, hakika ya wale waumini pindi anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa zenye kuogopa, wanakuwa na hofu. Na vile vile katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wabashiril mukhbitin, wapeni bishara njema, wapeni habari njema wale ambao kwamba wanaoniogopa. Mkina nani? Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao kwamba pindi anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindi wanapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao zinakuwa zenye kuogopa, nyoyo zinakuwa zenye kulia, zinakuwa zenye kuwa na hofu. Kwa hivyo Muislamu hatakuwa mwenye tu kumtaja tu Mwenyezi Mungu tu hivi hivi. Unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpaka moyo wako ujae na hofu, ndipo pale utazidi kusikia ile ladha ya hubbullah, ladha kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya wale watu saba ambao kwamba watafunikwa kwenye kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku hiyo itakuwa ni siku nzito ndugu Muislamu, hakuna kivuli kingine isipokuwa kivuli cha Allah. Katika hawa watu saba mmoja wao ni yule mtu ambaye kwamba rajulun dhakara Allah khalian, ni yule mtu ambaye kwamba anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake, amekaa peke yake, amejificha. Fafadat ainah, mpaka macho yake yakawa yenye kububujika na machozi. Hata vile vile Muislamu mume anapinda anapolala na mke wake, awe pia ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ukiwa umelala na mke wako, hata asijue kama unamtaja Mwenyezi Mungu. Na hata mke vile vile mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati umelala na mume wako, na huku hata unabubujikwa na machozi. Wote wanaingia katika hadithi kama hii. Kwa hiyo mtu kama huyu katika wale watu saba ambao kwamba wanakuwa ni wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake na huku anabubujikwa na machozi. Vile vile ndugu Muislamu, kama tulivyotaja mwanzo, huku kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anatakiwa awe mwenye kutulia, anatakiwa awe mwenye kuwa na utulivu, sio huku namtaja Mwenyezi Mungu na huku nafanya harakati zingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Qur'an, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, Wale ambao kwamba walimwamini Mwenyezi Mungu na zikatulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, basi kule kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao zitakuwa zenye kutulia. Unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, makinika, kuwa na utulivu. Sio mtu anamtaja Mwenyezi Mungu na huko anafanya shughuli zingine, anazungumza, anafanya mambo mengine. Keti mahali umetulia, ndipo pale Muislamu kama huyu, kwa dalili ya aya kama hii, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia moyo wake kupata utulivu. Na vile vile ndugu Muislamu, ukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuepusha na atakuwa shetani akikuona anakuwa ni mwenye kukimbia. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, na pindi shaitani atakapokuja kukutia wasiwasi na kukusumbua, ule wasiwasi wake, inna fasta'id billah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasta'id billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, innahu huwa samiul alim, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msikizi na ni mjuzi. Ndugu zangu Waislamu, tujilazimisheni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na tufanyeni wingi kumtaja Mwenyezi Mungu. Tutakapokwenda kufanya hivi, tutakwenda kufaulu kwa kuteka khairi zote za hapa duniani na hata kesho akhira. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao kwamba waliomsahau Mwenyezi Mungu na wao wenyewe vile vile wakajisahau nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, basi watu kama hawa wanakuwa ni katika wale watu ambao kwamba ni manafasik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.